Hasadi ni mtu kutamani neema aliyeipata mwingine iondoke. Mtu Allah amempa neema ya ilmu, amempa neema labda ya uchumi, kipaji, aina min anwa'i neema. Wewe ukaingiwa katika nafsi yako na kutamani kwa nini fulani kapata neema hiyo. Hii ni moja katika aina za hasad. Au ukachukia mtu fulani kuwa na neema, kwa nini fulani akapata? Hii pia inaingia katika hasadi, wewe ni hasidi. Au mtu akawa anaamini kwamba hii neema ambayo Allah amempa huyu mtu hakustahiki kupewa neema hiyo, bali hichi kizuri alichokuwa nacho yeye ndo ana haki ya kupewa vizuri na Allah, na yeye ndo ana haki ya kumiliki vizuri na Allah, na mwingine hana haki. Utamuona mtu wa tabia hii anapopewa mwenzie neema na Allah subhanahu wa ta'ala, anaungua, anateketea. Haya ni madhara ya hasad, na hii pia ni aina katika aina za hasad. Kwa sababu hiyo sasa ikawa hasadi ni mtu kuchukia qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah amemfungulia mtu, kampa ilmu, kampa kipawa, kampa uchumi, kampa chochote, wewe ukachukia, maana yake unachukia ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu huyu. Maana yake unamkasirikia Allah subhanahu wa ta'ala na hauridhii qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ilimkadiria huyu mja wake. Hasad katika madhara yake inamuathiri mpaka yule hasidi, si anayehusudiwa peke yake, mpaka hasidi anaathiriwa na hasadi yake. Anaathirika vipi? Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iyyakum wal hasada fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba. Tahadharini, jiwekeni mbali na hasad, kwa sababu husda inakula matendo ya yule hasidi kama vile moto unavyotafuna kuni katika kuziunguza. Ndugu zangu katika imani, lakini si hivyo, hasidi anakuwa na roho mbaya, anakuwa na chuki, hayuko radhi kusikia mwenzake anapata neema, hayuko radhi kusikia mafanikio yanapatikana kwa mtu mwingine. Na ashaddu min dhalik, anaweza akamhusudu hata mwanaye, mke wake, ndugu yake katika imani. Hasadi haichagui. Wajibu kwa Muislamu anatakiwa afurahie zuri na neema ambayo ipo kwa Muislamu mwenzake, kwani maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia hatoamini mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye yale ambayo anayapenda katika nafsi yake. Lakini hasidi, hadithi hii inamuacha siku zote huwa hafurahi neema ambayo amepewa mja mwenzie na Allah subhanahu wa ta'ala.